Fahamu Samora Machel, rais aliyewanyima washenzi usingizi naye wakamnyima uhai. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi ni Ananias Edgar _TZ1 kwenye Instagram. Ukitaja jina la Samora Machel, wazalendo wote tunagonga cheers. Washenzi wananuna kwa sababu wanajua alivyowakaba. Wakaishia kumtungua kwenye ndege na kumuua. Mkewe akaomboleza kwa kuvaa nguo nyeusi kwa miaka 5 mfululizo. Ndoa zilikuwa zamani bwana. Siku hizi kama siti ya daladala. Ukishuka wenzako wanakaa. Lo. Mwanaharakati huyu aliyezaliwa Septemba 29 mwaka 1933 katika jimbo la Gaza nchini Msumbiji. Alikuwa mtoto wa mkulima tajiri wa ng'ombe na mashamba, lakini wazungu wakamfukarisha. Imagine, miaka 40, baba yake alimiliki ng'ombe 400. Mwenzangu hata kuku wa dawa huna. Unasubiri likizo kule kuku wa ndugu zako kule kijijini, utadhani mwewe. Samora alikosa ada akiwa chuoni. Ikabidi apige kibarua usiku, mchana akiingia darasani kusinzia tu. Bora huyu, acha vijana wetu wanaosinzia darasani kwa sababu walikesha wakila gambe, pombe na shule. Lo, halafu eti upate injinia wa kujenga madaraja na majengo marefu ambayo ukiyatazama utadhani yanakuangukia. Thubutu. Sana sana tutaambulia uwezo mitihani. Baba yake Samora alilazimishwa kulima pamba asiyohitaji na alipangiwa bei. Hiki ndo kizungumkuti cha Afrika bwana. Korosho inalimwa Mtwara, bei inapangwa soko la dunia. Hivi uko soko la dunia ni wapi? Tukipanga bei uchumi wetu unashuka, halafu tunasema sisi ni nchi huru. Hau, ushenzi kama huu Samora aliukataa kwa dhati, wakamuua kwa hila bwana. Hivi wazungu wanatuonaje sisi mpaka kutupangia bei kwa vitu vya kwetu? Au ni vile tunajipresent mbele yao? Eti unamzuia mtu kuwawekea alama ng'ombe wake 400 kuzuia wezi kama wanavyofanya Wasukuma. Lakini Wasukuma nao wana ng'ombe wengi halafu wanalia ngozi na kula nyasi. Unajua Wasukuma Mungu anaona eh? Nilikuwa nachomekea tu bwana. Wazungu wanatuona kenge kwa sababu ya tabia zetu za ajabu. Yaani Mswahili akiwa mbele ya mzungu full kuponda nchi yake, viongozi wake, uchumi wake, halafu anaponda kwa Kiingereza cha kuungaunga ili wampe msaada. Leo hii akitokea Mswahili kuvumbua kitu anatamani aende Ulaya. Yaani Mswahili anawaza kwenda utumwani. Yaani ukiwa maskini halafu mjinga ni loss kubwa kweli kweli. Samora Machel alikataa kuonekana mjinga ndani ya nchi yake. Ndiyo maana alipopata uhuru ile mwaka 1975, alihakikisha wazungu wanaishi kama mashetani na maskini wanaishi kama malaika. Kwanza kabisa alitaifisha nyumba zote za kupangisha ambazo kimsingi zilikuwa za wazungu na kuwapa maskini wake. Alisema nyumba za kupangisha za nini? Amri hii ilibadilisha sura ya miji. Maskini walitoka uswahilini walikokuwa wanajificha wakahamia magorofani bwana. Fulu kukenua. Lo, Mungu awape maskini sasa. We, unadhani mchezo? Kutoka mafichoni mpaka maishani unadhani ni shughuli ya kitoto? Ndio maskini tunaishi mafichoni. Wengi vyumba vyetu ni maficho ya mende, kunguni, nzi, sisimizi na mbu wote ndani. Chumba kidogo, kitanda kikubwa. Pembeni kuna kamba ya nguo, gunia la mkaa, ndoo ya unga na dagaa, afu friji la maji, feni, chupa za soda na bia, box la vitabu na magazeti humo humo. Jamaa yetu moja, yeye chumba chake kilikuwa na choo cha shimo humo humo, akaita self. Haya ndiyo mateso ya kuwa maskini na mshamba. Kuwa maskini sio tatizo sana. Tatizo ni pale unapokuwa maskini halafu mjinga na mshamba, lazima uishi chooni. Mkoloni alituletea dini. Akasema tufumbe macho tuombe, na tulipofumbua tukakuta ardhi yetu haipo, madini yetu hayapo, magogo yetu kushinei, makazi yetu hayapo. Tukabaki kuishi kwa kuzengea maisha nyumbani kwetu. Tukaongeza bidii katika kusali na kuomba badala ya kumkamata mwizi. Tukabaki kula nyasi katika nchi yenye maziwa na asali. Mbwa wa mzungu alitibiwa vizuri kuliko hata kibarua aliyehenyeka kwenye mashamba ya mzungu. Halafu Jumapili kuwa kanisani na sadaka mkononi. Samora Machel akasema hata hiyo si kweli. Katika utawala wake akapiga marufuku dini zote nchini. Akasema Mungu hawezi kuwa jeuri namna ile. Akasema huyo si Mungu anayemfahamu yeye. Huyo Mungu wa wazungu na ni mfu. Akasema ni bora nchi yake julikane kutokuwa na Mungu kuliko kuwa na Mungu mla watu. Samora akaanzisha bifu na wamisionari. Makasisi akawaita kasuku, Wakristo nyani na kima, na Mungu wao akamuita nguruwe.
Kanisa liliona kama kichaka cha wahalifu na mafashisti. Akayafunga na mengine akatia kiberiti. Wafanyakazi wote walilazimika kutokuwa na dini. Siku za Jumapili, Pasaka, Idi, Ramadhani na Christmas vilipigwa marufuku. Christmas ikaitwa siku ya familia. Elimu ya dini ikapigwa marufuku shuleni. Ukikutwa na kitabu cha dini, rozali au karatasi zenye mambo ya kidini, ulikwenda jela miezi 6 na viboko juu. Wamisionari wakadhalilika sana. Kanisa likakosa maana kwa sababu mcommunist Machel alikuwa kazini. Wazungu wakaandika kitabu kuitangaza dunia kwamba Msumbiji inaongozwa na shetani mla watu. Ni kile kilichotokana na ripoti ya balozi wa UN nchini Msumbiji mwaka 1977. Kitabu chenyewe kinaitwa Ronald Reagan in His Own Hand. Mwaka 1975 kikazaliwa kikundi cha waasi Renamo, yani The Mozambican National Resistance Renamo, chini ya ufadhili wa idara ya kijasusi ya serikali ya Uingereza Rhodesian, ambayo kwa sasa ni Zambia. Lengo kubwa ilikuwa ni kumtia adabu Samora na FRELIMO. Andre Mazangaza, mshikaji wa Samora na comrade mwenzake wa FRELIMO, ndo waliongoza Renamo. Baada ya uhuru, Andre alipelekwa kuwa mkuu wa kambi ya kijeshi huku Dondo, lakini alitimuliwa jeshini kutokana na wizi. Samora kama JPM tu. Ukijichanganya alikula kichwa bila kujali ulilala mara ngapi porini kukifia chama. Waasi wa Renamo wakafanya kila dhambi unayojua hapa duniani. Waliua ndugu zao, waliwaibia ndugu zao, waliharibu miundombinu ya nchi yao kwa maslahi ya kaburu na vizazi vyake. Mpaka Samora Machel anakufa, hakuwahi kufurahia amani aliyotafuta tangu ni kijana mdogo kabisa. Aliamua kuacha vyote ili kutafuta amani. Aliacha warembo Sorita Shakomo na Irene Buki na watoto wake watano kwenda Tanzania kuusaka uhuru. Kwake Msumbiji ilikuwa bora kuliko mapenzi na bata. Alizaa fasta fasta ili kutekeleza amri ya Mungu ya enendeni ulimwenguni mkaijaze dunia. Siku hizi ukitekeleza amri hiyo kwa vitendo, jamii itakucheka kwamba unazaa usiku na mchana kama panya. Matokeo yake wanawake wanashindana kufunga uzazi na wanaume kuzaa nje ya ndoa. Kama huna watoto wa nje na hujafunga uzazi bwana, mpe tano mwenzako. Kazi na bata. Samora akiwa Tanzania alikutana na mrembo mwingine, Josina Abita Mutemba, mwanaharakati wa FRELIMO. Akamtokea kwa gea kwa ponda warembo wake Sorita na Irene, eti walikuwa na tabia mbaya. Josina akaingia kingi, wakafunga ndoa Mei mwaka 1969. Ukikutana na mwanaume anayewaponda wanawake zake ujue umefika Afrika. Hata hivyo, miaka miwili baada ya ndoa yao, Josina alifariki kwa kansa ya ini na kuzikwa makaburi ya Kinondoni. Machel akiwa Tanzania aliishi Kongwa Dodoma, Liwale na Chingwea, Tunduru na Nakawale Songea kule mpakani kabisa kata Mhukulu. Na Chingwea aliishi farm 17. Historia ya farm 17 inaanzia miaka 1947 baada ya vita kuu ya pili ya dunia, pale serikali ya Uingereza ilipofuta ajira kwa askari wa vita hiyo na kuwatafutia ajira mbadala. Ikawakopesha fedha kuanzisha mashamba ya karanga na Chingwea pamoja na Kongwa Dodoma. Wazungu waliona fursa katika ardhi. Sisi tunaona nyani na tumbili katika ardhi. Vijana wetu ukiwaambia kilimo kinalipa watakuona kenge tu. Wanajua kubeti na hela kuchukuliwa na Wachina. Wao wakibaki kushabikia Man U inavyomenyana na Real Madrid. Uzuri mwenye nywele nyeupe hula anavyoviandaa akiwa na nywele nyeusi. Kupitia mpango huo wa kilimo, mashamba 17 yalianzishwa na yakaitwa kwa namba kuanzia famu 1 hadi famu 18. Baada ya uhuru Desemba 9 mwaka 1961, Nyerere akalitoa eneo la famu 17 kuwa kituo cha kufundishia wapigania uhuru wa nchi zilizo kusini mwa Afrika. Kitu cha kuvutia katika famu 17 ni wingi wa nge kipindi cha mvua. Wazungu walizalisha nge ili kumaliza wadudu waliokula karanga. Pia walizalisha nyoka wengi mno ili kuua panya waliokula karanga. Sisi tukiwaona nyoka tunawashambulia huku tukipiga makelele, piga huyo, piga! Na wakati panya wanatusumbua bwana. Wazungu pamoja na ukorofi wao wana matumizi mazuri ya akili. Kila mtu ana akili tofauti na matumizi. Mmoja anatumia akili kuharibu na mwingine kujenga. Waulize wachawi wa pale mtaani kwenu. Hata wazee wa zamani walikuwa na akili, lakini siku hizi duh, sijui ni hizi pombe. Wazee walikataza mjamzito kula mayai kwamba atazaa mtoto asina nywele. Wajinga wakasema eti ni mfumo dume, kuhalalisha uroho na uchoyo. Kumbe ilikuwa ni kumwepusha mtoto kunenepa akiwa tumboni na kushindwa kujifungua. Zamani hapakuwa na operation. Very smart.
Sasa unapoambiwa Tanzania ilikuwa mstari wa mbele katika kuzikomboa nchi za kusini mwa Afrika, haikuwa porojo. Wapigania uhuru hao walitapakaa kila kona ya Tanzania. Leo hii Msumbiji huwezi kugombea urais kupitia chama cha FRELIMO bila kufika Tanzania. Sasa bwana, wakati Samora akiendelea kuijenga Msumbiji alifanya kosa moja kubwa sana ambalo lilimgharimu uhai. Ni pale alipokubali kusaini mkataba wa amani kati ya Msumbiji na Afrika Kusini mwezi Machi 16 mwaka 1984 ulioitwa Nkomati Accord. Katika mkataba huo walikubaliana Samora kuwatimua wapiganaji wote walioko Msumbiji wanaopinga serikali ya Mkaburu na Afrika Kusini kustop ufadhili wa Renamo. Samora katekeleza, lakini Peter Botha kasaliti. Botha ni yule rais aliyesema mtu mweusi ni ishara ya umaskini, roho mbaya, mikosi na kiumbe kisichokuwa na mipango sio zidi mwaka mmoja, kwamba hatujui lolote zaidi ya kupenda pombe, wanawake weupe na kucheza ngoma. Jamaa alikuwa na mdomo mchafu balaa. Katika mkataba Nkomati Accord, hata Jacob Zuma alitimuliwa Msumbiji na kukimbilia Zambia. Kumbe Machel hakujua kama alisaini hati ya kifo. Sasa sijui Machale hayakumcheza. Si unajua Waswahili, Mungu akituepusha na ajali tunasema Machale alitucheza. Tukifa tunasema ni kazi ya Mungu. Ajabu kweli. Samora Machel alipogundua anazungukwa, alikuwa mbogo. Halafu mbaya zaidi, Afrika Kusini waliwafadhili Renamo kupitia Malawi kwa Kamuzu Banda, yule mume wa wanawake wote wa Malawi. Wanawake wote wa Malawi aliwaita wake wake, yani mbumba ya Kamuzu. Kila mume alitakiwa kumnunulia mke wake nguo nzuri kwenda kumnengulia mshikaji. Kamuzu bwana, ukikataa ulichinjwa. Septemba mwaka 1986, Samora Machel, Kenneth Kaunda na Robert Mugabe walikutana Blantyre kutafuta suluhu. Katika kikao hicho cha masaa mawili, Machel alimwakia Kamuzu kishenzi kwa kutumiwa na makaburu kuwa Waafrika wenzake. Machel akaitangaza kuifunga barabara ya Malawi Afrika Kusini, barabara ambayo ni uti wa mgongo wa uchumi wa nchi hizo mbili. Ilipitisha wastani wa malori ya mizigo 70 kwa siku. Baada ya kauli hiyo, Renamo alifanya mashambulizi makali yaliyoongozwa na askari wa kizungu kutoka kikosi maalum cha Afrika Kusini. Toka hapo, moto uliendelea kuwaka mpaka Samora anakufa. Alikufa Oktoba 19 jioni pale Mbuzini, Afrika Kusini. Ndege yake ilitunguliwa akitokea kwenye kikao cha suluhu za kivita kilichojumuisha Mobutu Sese Seko, Kamuzu Banda na Kenneth Kaunda wa Zambia mwaka 1986. Siku hiyo Samora Machel aliwakemea Zambia na Afrika Kusini kwa kuwasapoti Renamo na UNITA. Aliwaambia dawa yenu inachemka, ikamchemkia yeye. Zambia walimwambia asiondoke usiku ule, lakini akagoma. Alikuwa amepanga kikao cha kufanya mabadiliko ya uongozi jeshini. Kifo nacho huwa kinazingua balaa. Grace Machel alisema mumewe hakufa kwa ajali ya ndege ya kawaida. Ni ajali iliyopangwa na Afrika Kusini. Rubani alipotoshwa na kutua kwenye beacon za dharura, akifikiri ni uwanja wa ndege. Akaparamia mlima, ikawa mwisho wa fitina. Hata Carlos Cardoso, mwandishi wa habari za uchunguzi, alipokea habari ya Machel kufa siku moja kabla ya ajali kutokea, akashangaa. Hapo ndio ujue kifo cha huyu bwana kilipangwa. Samora Machel akatoweka duniani, lakini fikra zake zikabaki, zinaishi mpaka leo. Wewe ukifa utaacha nini ndugu yangu? Basi bwana, Samora Machel aliongozwa na fikra za Che Guevara, zile za heri kufa umesimama kuliko kuishi umepiga magoti. Machel alikutana na Che Guevara mwaka 1965 nchini Tanzania. Che Guevara alikuja kuwatia moyo wakapigane kumuondoa mkaburu. Che aliwaambia kuwa silaha kubwa ni umoja na wakiitumia vizuri watashinda mapambano kwa urahisi sana. Che alikuwa mbobezi wa vita ya msituni na kuogopa kifo. Askari wa Bolivia walipomkamata wakamtishia risasi, akawaambia, nipigeni risasi sasa hivi, lakini mjue mtaniua mimi, lakini fikra zangu zitaendelea kuishi. Kumbuka anaongea hivyo ni kijana mdogo kabisa, tena chini ya miaka 30. Huku kwetu kijana wa umri huo ni admin wa magrupu ya WhatsApp, halafu ana watoto wa nje kila mtaa. Anaitwa Sukari ya Warembo. Laana tupu. Kwa kweli yapo mengi kuzungumzia kuhusu harakati za ukombozi wa Afrika. Nakumbuka Mzee Nyerere aliwahi kuvalishwa baibui na Komredi Kitwana Kondo ili kumwepusha na polisi wa kikoloni. Ilikuwa ni mwaka 1958 katika kikao cha tano katika jengo la klabu ya Yanga mtaa Mafia. Kwenye mkutano ule, polisi walimsubiri mlango wa wanaume. Mwalimu akapita mlango wa kina mama akiwa ndani ya baibui kumkwepa polisi. Hii ndio maana halisi ile methali ya akili ni nywele, kila mtu ana zake. Naona muda unakwenda kweli kweli, mambo mengi muda mchache. Anyway, ngoja nimalizie na watu muhimu sana katika safari ya Samora Machel. Nianze na Edward Mondlane, Juni mwaka 1961, Mondlane alitoa hotuba matata sana huko Gaza, Msumbiji. Ikatetemesha mpaka maini yake, akaamua kuingia front line. Akaacha kazi, warembo wake na watoto pia. Juni mwaka 1962, Nyerere aliposikia Mondlane ni kichwa, alimuita nchini kwa maelekezo. Akaambiwa akusanye na kuunganisha makundi ya wapigania uhuru wa Msumbiji yaliyotapakaa mjini Dar es Salaam tangu miaka 50. Halafu akaunda chama cha Front for Liberation of Mozambique, yani FRELIMO, chini ya uongozi wa Mondlane kama rais. Nyerere aliwapa ofisi na kuwalipa mishahara tu. Aliwapa kambi za kujificha, mafunzo ya kijeshi, ofisi na nyumba za kuishi. Huyo ndo Nyerere bwana. Mondlane ndo aliongoza vita kudai uhuru wa Msumbiji tarehe 25 Septemba mwaka 1964. Majeshi ya FRELIMO yalienda vitani kupitia Mtwara Newala katika kijiji cha Mkunya kuingia Msumbiji. Leo hii Newala kuna kijiji kinaitwa Samora. Hapo ndo palikuwa store kubwa ya zana zote za kivita. Mpaka leo kuna mabaki ya silaha. Februari 3 mwaka 1969, Mondlane alikufa kwa bomu lililowekwa katika kitabu. Machel akashika usukani mpaka uhuru. Kamanda wa jeshi la Kireno la Msumbiji, Jenerali Kauliza Dariaga, alimuona Machel mwepesi na kujigamba angewasambaratisha kwa muda mfupi sana. Wakashangaa kupata kipigo cha mbwa mwitu, wakakubali kutoa uhuru. Serikali ya mpito ikaundwa, ikiongozwa na Joaquim Chissano kama waziri mkuu, huku Samora Machel akiendelea kuongoza akiwa Tanzania hadi aliporejea nyumbani Msumbiji kishujaa kwa safari iliyoitwa kutoka Ruvuma mpaka Maputo. Baada ya Samora Machel kuaga dunia, Joaquim Chissano alirisi urais toka mwaka 1986 hadi mwaka 2005. Chissano naye mwaka 1963 aliacha shule na kujiunga na FRELIMO Tanzania. Chissano anakumbukwa kwa kumaliza vita iliyodumu miaka 16. Chissano alikubali kuwapa Renamo 50% ya nafasi jeshini. Tangu Chissano aingie madarakani, Msumbiji full amani. Viongozi wanapokezana vijiti kistaarabu sana. Mwaka 2007, Kofi Annan alimtangaza Joaquim Chissano mshindi wa tuzo ya utawala bora ya Mo kwa kumaliza vita iliyodumu miaka 16. Chissano anazungumza Kiswahili kwa ufasaha sana. Mwaka 2004, akiwa mwenyekiti wa AU alihutubia mkutano mkuu wa AU kwa Kiswahili. Chissano alipomaliza muda wake, alimwachia kijiti Armando Emilio Guebuza ambaye aliongoza mpaka mwaka 2015. Guebuza naye alikuwa kada mwanzilishi wa FRELIMO. Akiwa na umri wa miaka 20 tu, alikimbilia nchini Tanzania ili kushiriki katika harakati za kupigania uhuru wa taifa lake. Alijiunga na kambi ya Tunduru na baadaye Liwale na Kongwa Dodoma. Baada ya uhuru mwaka 1975, Rais Samora Machel alimteua Armando kuwa waziri wa mambo ya ndani. Tukiwa advance pale Milambo Main, tulisoma shairi lake la Your Pain. Hebu tuliolisoma shairi hilo tujikumbushe kidogo, ingawa tulikariri kufaulu mitihani bila kujua maana. Shairi lenyewe hivi: Your pain yet more my pain shall suffocate oppression. Your eyes yet more my eyes shall be speaking of revolt. Your scars yet more my scars will be remembering the whip. My hands yet more your hands will be lifted full armed. My strengths yet more your strengths shall overcome imperialism. My blood yet more your blood shall irrigate our victory. Yani maana ya shairi hili ni kwamba ukiona mwenzako anateseka nenda kateseke naye, analia nenda kalie naye, anaonewa nenda kaonewe naye, ili mwisho wa siku nguvu zenu zikazae matunda. Armando alimkabidhi kijiti Filipe Nyusi, rais wa sasa wa Msumbiji, aliyezaliwa mwaka 1959 huko Msumbiji. Akiwa na miaka 8 tu, alikimbilia Tanzania na wazazi wake kutafuta hifadhi. Alisoma shule ya msingi FRELIMO iliyopo wilayani Tunduru. Mwaka 1973 akiwa na umri wa miaka 14, alijiunga na mafunzo ya kijeshi Nachingwea. Alipomaliza elimu ya msingi mwaka 1975, tayari Msumbiji ilikuwa imeshapata uhuru na hivyo kurudi kwao kuendelea na elimu ya sekondari. Lakini mwaka 1976 alirudi Tanzania na kujiunga na elimu ya sekondari Ndanda. Marais wote wa Msumbiji, Tanzania ni kwao tu. Samora yeye hata ndoa yake na Grace ilifungwa Tanzania, tena pale Tunduru. Samora hilo alilitambua, ndio maana haikupita mwezi bila kuja Tanzania. Aliwahi kutoa hotuba ya masaa 7 katika ule uwanja wa Samora Machel mjini Iringa, na watu hawakuchoka kumsikiliza kwa sababu hakuongea makande kande. Aliongea issues, lakini wazalendo wako hivyo siku zote. Hawana muda na mambo binafsi ya watu kwa sababu hayasaidii lolote zaidi ya kuvuna chuki tu. Halafu mwanaume aliongea amesimama juani bila hata kunywa maji. Acha hawa siku hizi, kila dakika glasi ya maji, utadhani injini ya mkweche. Siku hiyo Machel alivunja rekodi ya tatu kwa kuongea muda mrefu duniani. Wa kwanza ni Hugo Chavez, yule rais wa Venezuela aliyemwita George Bush shetani. Jamaa aliongea masaa 9.5 Wa pili alikuwa mjamaa Fidel Castro. Aliongea masaa 7 na dakika 10. Leo mtu akusikiliza masaa 7 na wakati kuna mpira, thubutu. Kifo hakina huruma. Kifo kilimnyang'anya Grace mume. Sisi kikatunyang'anya brother from another mother. Shemeji alimlilia mume kwa miaka 5. Mungu akamfuta machozi kwa kumpatia Nelson Mandela. Shemeji akavunja rekodi ya dunia kwa first lady wa nchi mbili. Tena kaolewa na wanaume wa shoka, si mchezo. Sio wanaume wenye minyoo kama anavyosema Gertrude Mongella wa Ukerewe. Lo, imetosha kwa leo. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Imedhaminiwa na Jambo Food Products. Wanakuambia maisha hunoga sapala unapotumia kinywaji cha Jambo. Kata kiu yako na maji ya Jambo. Ongeza nguvu mwilini kwa kunywa Jambo Energy. Mimi ni Ananias Edgar, Global TV.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/4/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.